J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club anaitwa NYAMI SIMBA, tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake Simba Sports Club, lakini pia mustakabali wa soka anavyoona kwa upande pia wa watani zao, na tunafahamu mechi ya ngao ya jamii itachezwa baina ya Simba Sports Club na Young Africans. Mechi itakuwa ni moja tu msimu huu. Yeye tathmini yake ni ipi? Lakini pia swala zima tumesikia kile ambacho amezungumza mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu kwamba sasa Simba wanaenda kutoa kadi za wanachama. Hapa kuna mengi sana ya kuzungumza. Niko na NYAMI SIMBA. Habari bwana?
Fresh brother.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Siku nyingi sana.
Nashukuru Mungu, unajua siku nyingi ni siku nyingi, lakini kikubwa dua na uzima pia ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo kama hivi tuna afya tele, tunakutana tena. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi. Yes.
Sasa NYAMI SIMBA bwana, kikubwa kwanza tuanze kwa upande wa ngao ya hisani, ngao ya jamii tuseme. Ngao ya jamii msimu huu mnaenda kucheza Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Ni mechi moja tu inaenda kupigwa. Kwako ni mechi aina gani ikiwa nyinyi mnaenda kuiona timu yenu siku ya tarehe 10, si ndio mwezi wa 9, lakini watani zenu ushawaona pale Rwanda wamecheza na Rayon Sports.
Yes. Kwangu mimi naona kwamba cha kwanza nataka nizungumzie nyuma, msimu ulioisha tulikuwa tuna mechi 4 takribani. Alafu mechi ya mwisho nafikiri ndio iliamua nani anabeba ngao. Msimu huu wameamua kwamba mechi ziwe 2. Kwa hiyo nafikiri wao TFF kuna kitu wamekiona ni kizuri kwao zaidi. Lakini mimi kwa upande wangu kama shabiki na mwana Simba kindakindaki, naona kabisa ni fursa nzuri kwa wana Simba kwenda kupima kikosi chetu kuelekea msimu wa ligi unavyoanza. Tuna wachezaji wazuri kama unavyojua, kwa sababu sasa hivi kwa wakati huu ambao tulipo sasa hivi, ukizungumzia timu Tanzania iliyosajili vizuri kabisa, Simba inaweza ikachukua namba 1 afu wengine wakafuatia. Unaelewa? Kwa sababu hii tunazungumza namba 1 ya kwenye makaratasi na zile CV za wachezaji, jinsi watu mnavyowajua wachezaji wote ambao waliosajiliwa, sio wachezaji wageni miongoni mwenu nyinyi waandishi wa habari wa michezo na wale wote wanaofuatilia mpira. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninachokiona kwangu mimi ni itakuwa mechi ambayo ni mechi ambayo nzuri zaidi, na naona ni mechi ambayo tunaweza tukapata kitu, tunaweza tukabeba ngao, unaelewa? Kwa sababu kila mchezaji pale ni mechi ambayo atakuja kumhakikishia kocha kwamba yeye yuko vipi na kitu gani anataka kufanya kwa msimu wa ligi unaokuja, kwa sababu tunavyofungua, unaelewa, unahitaji kila mtu apate mechi ile acheze na kila mtu aonyeshe. Na so far kwamba unaona Simba iko pre-season, tunaona baadhi ya mechi Simba wanaocheza, na hivi kuna tetesi kusema kwamba Simba kuna mechi kacheza kafungwa goli 4-3. Yawezekana au isiwezekane, lakini yote kwa yote kwa sisi wanachama na sisi mashabiki wa Simba tunataka update itokee kwenye peji za Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana hata si wenyewe hatupendi hizi tetesi zinazoendelea, lakini tunapenda zaidi upande wa Simba Sports Club, yani upande wa viongozi wetu watoe tu kwenye peji za Simba kwamba kuna mechi ya kwanza tuliocheza wameonyesha mpaka clip tumeonyeshwa tumeshinda. Kwa hiyo hata hii mechi kama tumefungwa goli 4, goli 4-3 ni ushindani wa hali ya juu sana, unaona. Alafu ukiangalia ile timu tuliocheza nayo CV yake kwa kule Misri ni timu ambayo kubwa, hata Al Ahly mwenyewe ashapasuka sana kwenye hiyo timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wasiumie, yani mashabiki ya viongozi wa Simba wasiumie, watugee tu update kwamba tumecheza mechi siku tarehe siku fulani na tumefungwa hizi kwa hizi, sio mbaya. Kwa hiyo mimi naona ngao ya jamii itakuwa ni kipimo sahihi kwa wana Simba kuelekea ufunguzi wa ligi kuu.
Wewe NYAMI SIMBA unataka matokeo yawekwe tu hadharani?
Matokeo yawekwe hadharani, maana ya pre-season ni kwamba sisi tunavyokaa sasa hivi tunajua tunajua kabisa kwamba Simba wameenda pre-season. Kwa hiyo pre-season yao kuna mechi watacheza za kujitesti au za kujinoa, tunaweza kusema mechi ambazo kocha zinampa sasa fursa ya kujua akimweka sehemu fulani nani atampa kitu anachokitaka, akimweka sehemu fulani nani atampa kitu anachokihitaji zaidi. Lakini kwamba kama mechi zinachezwa alafu hatuambiwi nini kinachoendelea, basi wasingetoa update toka mechi ya kwanza ambayo tulioshinda. Wasingetoa update, wangenyamaza kimya, unaelewa? Na wangeendelea hivyo, kisingekuwa shida. Tungeona kwamba labda mechi kocha labda ameamua kuficha matokeo ili kwamba ili apate awape ujasiri wachezaji wake, unaona kwamba awakosoe na kuwapa ujasiri kwa sababu hayajatoka in public. Yeye ana fursa ya kuwaambia kwamba hapa mmefanya hivi, mmezingua, mmezingua, mmezingua.
Unaelewa? Hataki sisi tuanze kujaji kikosi chetu au tuanze kumjaji mchezaji mmoja mmoja. Yeye labda ana hiyo opportunity ya kuona zaidi na kuwajaji wachezaji wake, kwa hiyo anataka iwe hivyo. Lakini kama kaamua mechi ya kwanza imetoka kwenye peji za Simba, watu tumeona kwamba Simba tumeshinda na baadhi ya clip kabisa tumetengenezewa, tumeziona wachezaji wakiwa wanashinda ile mechi. Kwa hata hii mechi tuliocheza kama kweli imechezeka hiyo mechi, watoke waseme kwamba mechi kweli tumecheza na tumeshinda au tumefungwa. Na kama haijachezwa basi wakanushe kupitia peji za Simba, waseme hakuna mchezo wote uliochezwa. Kwa hiyo hawa wanaozungumza sisi tutaona kwamba wanazungumza ni zile romance zao ambazo tumezizoea kila siku wanazozungumza. Yeah.
Wasajili ambazo zimefanyika Simba Sports Club, tumeona safu ya ulinzi ameongezeka Mligo pale, ameongezeka Rushine De Reuck, lakini pia tunaona Kante ameongezeka, pia tunaona Maema atatambulishwa hivi karibuni tu, na pia Selemani Mwalimu, tunamuona pia Jonathan Sowah ameongezeka ndani ya Simba. Kwako unaona labda kuna mabadiliko kwenye hizo nafasi kutokana na kikosi chenu cha msimu uliopita?
Mabadiliko yako makubwa sana. Mabadiliko yako makubwa. Hili swali ulioniuliza, hata ukimuuliza mtu wa kawaida ambaye hafuatilii mchezo kwa hivi so far, kama anafuatilia mchezo na kuona hizi details za Simba na wachezaji waliowasajili, anaona kabisa Simba wamewania engo gani. Unaona msimu uliopita jinsi tulivyokuwa msimu uliopita, mimi sipendi sana kusema mtu akizungumza kwamba tulikuwa tuna wachezaji wabovu na ndio maana tumekosa ubingwa. Mimi siko kwenye engo hiyo. Mimi naweza naendelea tu kusema kwamba Simba wanazidi kujiimarisha zaidi, kwa sababu hata msimu uliopita tulikuwa tuna kikosi kizuri tu, kwa sababu kama una kikosi kibovu, umecheza shirikisho kuanzia chini mpaka fainali, unaelewa? Umecheza ligi kuu, unapishana na mpinzani wako alama moja na anakuja kukutoa kwa mechi ambayo mnacheza wenyewe ya mwisho. Mimi sioni kusema kwamba msimu uliopita nilikuwa na kikosi kibaya, ila naweza nikasema msimu huu wamesajili kwa matakwa zaidi kuliko msimu ulioisha, kwamba target ya Simba ninavyoiona mimi, kama tutafeli ligi kuu, target yetu imeangalia zaidi klabu bingwa kwamba tufanye vizuri zaidi, na ndio maana unaona wachezaji waliosajiliwa ni wale international player, ni wa kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano makubwa, kuonyesha kabisa ile uwiano wa ligi ya mabingwa na wale wachezaji ambao watakao kuwa ndani ya Simba watakaocheza. Kwa hiyo naona kitu ambacho wanachokifanya viongozi na benchi la ufundi ni kwamba kuangalia msimu huu tumefikia wapi na huu tumefikia, tunataka tufikie wapi. Target ya Simba msimu huu at least tucheze finali mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana unaona target zinaenda pale, sio tena kusema kwamba tunataka tucheze robo, sio tunataka tucheze nusu. Ni kitu ambacho naona Simba kwetu tumeshakizoea. Kwa hiyo sasa hivi target ya viongozi wa Simba, focus yao kwamba twende tukacheze finali. Kama tunaenda kucheza finali, unahitaji uwe na mtu aina gani? Unahitaji uwe na mtu kama Sowah. Unaelewa? Hawezi akapata chance tatu zote akazikosa. Sio kweli. Sio kweli, sio kweli kabisa. Yeah. Black Lion anaitwa. Kwa hiyo sio kweli kwamba ni kitu ambacho lazima kwenye hizo nafasi tatu lazima mbili au moja atatia kambani. Na ni mtu ambaye kwa kweli mimi namuona Simba atatufikisha mbali sana. Naona kabisa enzi za Kagere zinarudi za kuziba jicho. Kwa hiyo naona kabisa hiyo huo ufalme Sowah anakuja kuuchukua ndani ya Simba. Na Simba wamesajili mawinga na wamesajili viungo wengi sana. Kwa nini wamesajili viungo wengi? Tunahitaji msimu huu nafasi nyingi zitengenezwe kuanzia kati ziende kwa Sowah. Unaelewa? Hatuhitaji tena mpira ule. Unaona Simba wa baadhi ya mashabiki na wanachama wanajiuliza tumemwacha Shabalala, ile mipira inakueje ile tulikuwa tunatumia sana zile pembeni inakuaje? Simba msimu unaona kocha anabadilisha mfumo. Mfumo wa msimu tunaoenda nao mpira utakuwa unatengenezwa sana kati. Yaani viungo watakuwa wanapika sana pale kati na kupeleka mashambulizi mbele. Kwa hiyo Simba itakuwa ya moto sana. Hawa wapinzani wetu wanaotubeza beza waje wajiume meno kweli kweli. Sio uje kizembe kwa Simba unaweza ukapasuka vibaya mno.
Na mnaenda kucheza sasa mchezo huo wa ngao ya jamii. Kwa ulivyoiona timu yao, tayari wao umewaona kupitia mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports pamoja na sajili wamefanya, unaweza kuwa define vipi?
Mimi niseme kitu kimoja. Na kuna tetesi ambazo zipo japo sio official kwamba JSM amejitoa mwaka huu kwenye udhamini wa zile timu alizokuwa anazidhamini zile 8 sijui zile amejitoa. Kwa ligi mwaka huu JSM hatakuwa mdhamini wa baadhi ya vilabu, itakuwa nomo, unaelewa? Kwa hiyo kutakuwa kuna ushindani ule utakao kuwepo, ushindani wetu wa kawaida ule tunaosemaga kwamba refa fulani kaongwa, refa fulani kaongwa, nafikiri itakuwa. Lakini ile competition ya kusema kwamba kuna timu kabisa imetengenezwa kwamba bwana wewe mimi nakupa hela, nakupa kila kitu, nataka nichukue pointi 6 kwako, naona hiyo kidogo itakuwa imepungua. Na kama itakuwa imepungua, mimi naona msimu utakuwa wa moto sana. Huu msimu utakuwa wa moto kwa sababu usikae na malengo ya kusema kwamba Simba atakuwa yule yule. Unaelewa? Wewe angalia msimu huu baada ya mavurugano yote ya viongozi, wanachama, mashabiki, mpaka mwenyewe mwenye timu mwenyewe Mo kaamua kumuita kocha njoo.
Tunafanyaje kwenda msimu huu? Staki nani, staki nani, nataka wewe kocha kupitia watu wako, mimi kama mwekezaji niko tayari, niambie tunamtaka mchezaji fulani, namtaka fulani, namtaka fulani. Unaelewa? Yule inayowezekana yoyote ataingia ndani ya Simba. Ndio usajili unaofanyika sasa hivi Simba ni kocha na mwekezaji, kocha na mwekezaji. Kwa hiyo unaona kabisa ni wana wachezaji wanaokuja ni wachezaji ambao wana Simba, hakuna naye doubt. Sifikiri wewe mwandishi umetembea tembea kwenye vijiwe vingi vya wana Simba, kuna mchezaji yoyote Simba wanaweka doubt juu yake wachezaji waliokuja. Unaelewa? Wale waliotoka watu wana doubt kuona kwamba ametoka Shabalala, anakuja nani? Ametoka Mavambo anakuja nani? Ametoka Shemaloni anakuja nani? Lakini hata wale walioingia hakuna mtu anaye doubt kusema kwa amemleta huyu, huyu sio atatufanya nini? Huyu hakuna. Kwamba watu wanaamini kabisa kwamba msimu utakuwa mzuri zaidi endapo kama viongozi wetu, unaelewa, wataendelea kutengeneza ile Simba nguvu moja, muunganiko wetu utakuwa mzuri. Msimu kwetu sisi utakuwa burudani, utakuwa mzuri zaidi kwetu.
Msimu huu watani wameumia tayari.
Msimu huu naweza nikasema watani wameumia au naweza nikasema kwamba wanaweza wasiumie, inategemea na unajua Simba, ngoja nikwambie kitu kimoja mwandishi ndugu yangu. Simba sisi tunaumizana wenyewe. Simba hakuna adui wa kutoka nje. Unaelewa? Wanasema mchawi nduguyo. Yaani sisi tunaumizana wenyewe Simba. Unaelewa? Ule muunganiko wetu wa kusema Simba nguvu moja umepotea. Ile slogan kama imepotea, huwezi kupata ushindi ndani ya pichi. Unaelewa? Ili uweze kufanya vizuri yoyote yule, hata wewe umetoka huko ulikotoka mpaka umefika hapa, kuna ushirikiano wa watu ambao wamekupa ushirikiano wewe mpaka umekuja hapa. Kuna mtu mmoja labda wawili wasingekupa ushirikiano usingefika hapa kuja kufanya mazungumzo na NYAMI Simba leo. Unaelewa? Kwa hiyo tunategemea ushirikiano wa viongozi, ushirikiano wa wachezaji, ushirikiano wa benchi la ufundi ili tupate quality. Lakini kama benchi la ufundi wanatoa ushirikiano, wachezaji wanatoa ushirikiano, viongozi hakuna ushirikiano, huwezi kupata quality ile unayoitaka. Lakini kama kutakuwa kuna huu muunganiko msimu huu, ule usnitch snitch ule ukatoka, mambo ya kuchukuliana maneno ya huku kupeleka huku, sijui huyu kasema hiki, huyu kafanya hivi, huyu anataka uongozi, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Kila mtu tunachozungumza ndo twende nacho, tunachozungumza twende nacho. Shabiki katoka huko anasema jamani, kuna hujuma fulani tumefanywa, viongozi wamelishikilia kidete, wamelichambua, wameliona kweli na wakafanya hivi. Msimu huu hakuna mtu atakayeambulia hata goli moja kwenye pichi. Naamini hicho kitu kitakachotokea.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.